Kuruhusu kwa wakati huu sasa seneta.
William Kabogo Gitau,
Basi kwa wakati huu nadhani simu tufunge kidogo.
gavana wa kaunti ya Kiambu na mwanasiasa mwenye hulka na silka ya aina yake. Licha ya kuwa muungaji mkono sugu wa Rais Uhuru Kenyatta na serikali yake, Kabogo amewasha moto ambao yumkini ukamchoma kisiasa. Hii ni kufuatia matamshi yake aliyotoa siku chache zilizopita kuhusu uwezekano wa watu wa eneo la Mlima Kenya kutomuunga mkono naibu rais William Ruto mwaka 2022 ambapo atakuwa akigombea urais.
Na kama vile nilivyosema tukiwa Sagana, our support is there, but we also need to remember that we have to sit and agree. Lazima tujue Mount Kenya iko nafasi kubwa sana, tusikie joto ya serikali. Hatiliodoke kama gwaroiga.
Kauli hiyo sasa imeamsha hasira za wafuasi wa Ruto, lakini pia imekosolewa vikali na wabunge wa eneo la kati mwa Kenya ambao wanasisitiza kwamba Kabogo si mwakilishi wao wala msemaji wao.
Me, I'm telling you, Kabogo, you don't speak for us. You don't. I have spoken to all the people I know. Sisi 2022 tutarudisha mkono, and I can assure you William Ruto will be the president of the Republic of Kenya.
Tumwambie huyo governor kama yeye hatapea William Ruto, asiseme ni watu wa Mount Kenya, aseme ni ye.
Akijibu makaripio ya kila kona dhidi yake, gavana wa Kiambu amesema Ruto ni rafiki yake na alichokisema ndio ukweli wa mambo.
We will vote for Jubilee 2017. We will vote for Jubilee 2022. And our flag bearer will be none other. But I'm saying this marriage needs to be cultivated. Where is it that people don't talk?
Matamshi ya Kabogo yamesababisha wafuasi wa naibu rais William Ruto kuandamana huko Uasin Gishu wakielezea wasiwasi wao kuhusiana na kauli za aina hiyo.
Our peace is threatened by Governor William Kabogo kwa sababu ya matamshi yeye aliyotamka.
Nafikiri hujaweza kuwa mara nne kukua upande wa Rift Valley. Sisi ndio tunajua shida yetu ya Rift Valley, na tafadhali ile ulisema hiyo ni yako wewe mwenyewe.
Itakumbukwa kuwa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufutiwa kesi mbele ya Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC, wabunge wa mrengo wa URP walianza kulalama wakidai kuwa naibu rais William Ruto ameachwa pweke kujishughulikia kwenye kesi iliyokuwa ikimkabili, jambo lililopingwa vikali na wenzao wa mrengo wa TNA. Inavyoonekana sasa ni kwamba matamshi ya Kabogo yametonesha tena kidonda kilichokuwa kinakaribia kupona na kuhuisha tena mjadala wa iwapo Ruto atapata uungaji mkono wa dhati kutoka Mlima Kenya mwaka 2022 kama wanavyoahidi viongozi wa eneo hilo. Salim Swaleh, Nipashe Wikendi, Nairobi.